Nawakumbusha na assist hizi na amefunga. Wekeni vizuri kwenye kumbukumbu zenu. Hali mzuri unacho cha kuhadisia watoto wako.
Kwamba
Hata ukifukuzwa kwa nyumbani wa ulisi pale unacho cha kuhadisia kwamba alikuwepo mchezaji MVP alitolewa Ivory Coast akasajiliwa Simba, alikuwa anafanya balaa, na nina uhakika goalkeeper Fountain Gate hata kwenda kambini leo ni moja kwa moja hospitali.
Kwa nini?
Lile goli la ua wewe, lile goli unalionaje wewe? Mtu kadai hivyo afukaweka. Kachungulia wamo. Sisi kwa tunakaanga chips tu.
Mnakaanga chips. Kwa hiyo mlikuwa mna hamu Mukwala ashinde.
Yes, yes, yes.
Mlikuwa mna hamu.
Nafikiri ni kila tamanio la kila mwana Simba. Kama kuna furaha tumeipata kubwa zaidi ni ya kumuona Steven Mukwala akiscore leo. Tumefurahi mno. Shida ni kwamba atatuvunja wengi viuno kwa sababu staili yake ya kushangilia kiukweli nimejaribu kufanya mazoezi, nilichoambulia ni kunywa diklopa. Yes, yani unalilia Steven Mukwala afunge, unaweza kupiga sarakasi? Unaweza kupiga sarakasi kwa sababu ndio ushangiliaji wake yule. Akifunga anabinjuka. Wewe unaweza kubinjuka?
Kuna muda mtakuwa mnamuomba asifunge.
Kwa sababu mwisho wa siku tutakuwa tuna mashabiki wengi wa hospitali.
Uwanjani utakuwa mna watu.
Kwa sababu atawavunja wengi viuno. Mimi mwenyewe nimefanya mazoezi nimeishia kupeza Panadol tu. Una famasia. Nani kashangilia kama vile? Washangilia mtu akishangilia kama washangilia watu mbele mbele huko. Watu wa timu kubwa huko kama Barcelona, Real Madrid, Chelsea. Yes, Chelsea achana nayo.
So Chelsea.
Inaitwaje?
Chelsea.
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 Haina hadhi ya kuitwa hiyo. Ni Chelsea.
Wameshinda lakini leo.
Mtu tano leo.
Nani?
Chelsea.
Kakutana na mlevi. Chelsea imeshinda 5. Mani?
Sita, wameshinda 6.
Na mani?
Man U. Jana Jana.
Kafungwa.
Kaiwa tunamuona Deborah Fernandez Mavambo.
Wewe utakuwa Mkikuyu. Haitwi Deborah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Siku nyingine ukiita hivyo nitakatisha interview, nitakuwa sifanyi interview na watu wa hovyo hovyo.
Basi tuanze hapo. Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Fernandez Mavambo.
Sema Dibra.
Debora Fernandes Mavambo.
Haya endelea.
Yeye anacheza kwa anacheka. Wenzake wanacheza kwa menuna.
Yaani nani amenuna? Alofungwa ndo kanuna. Ana enjoy, yani anaona yes nilipo ni sehemu salama na wewe usajiliwa Simba Sports usitabasamu. Hatuna njaa, hatudaiwi, hatuna madeni kama tuwachukua mikopo nanio kwenye vikoba. Tuna kila kitu. Sasa usitabasamu kwa nini? Unapata mshahara kwa wakati, una enjoy maisha. Simba inakufungulia. Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Ndio maana kila mchezaji akicheza Simba anatabasamu. Kuna watu wanacheza wananuna. Kama amegombana na wakwe zao. Sisi ukicheza Simba una enjoy. Yaani Dibra anaonyesha kwamba hapa nilipo ni mahali sahihi na ninavyocheza sibahatishi. Sijui umenielewa. Kuna watu walianza kupiga. Sasa sijui wachambuzi leo watachambua nini?
Sasa watachambua mpira.
Tumewapa kazi.
Yeah.
Haya watasema oh chazi ya ua, imekuwaje?
Deborah.
So Deborah we bro mtakata ino.
Mara Dibra.
Malizia.
Debora Fernandes Mavambo.
Unatakiwa muite kwa ukisema hivyo unasema radhi Allahu anhu. Sijui maana ukisema Debora Fernandes Mavambo unasema radhi Allahu anhu. Yaani radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Debora Fernando Mavambo, ndugu yangu ali mzuri, una shida gani?
Sina shida.
Sasa ukitamka jina la Debora Fernando Mavambo unasema radhi Allahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Mfalme wa mpira yule kaka. Anafundisha watu namna ya kutabasamu. Ana enjoy soka.
Tumemwona leo nimeona mchezaji wake engineer amefunga.
Ndo nani?
Si Barua? Engineer akasema Simba nzima mchezaji wake ni Barua anayemvutia.
Akasema sijamsikia, sifuatilii mambo yao mimi.
Ameuzungumza juzi. Simba nzima mchezaji ambaye anamvutia na huwa anamwangalia na Elias Barua.
Basi atakuwa ana enjoy. Wewe wachezaji wao wanatoroka kambini wakuja kuangalia mechi za Simba. Wewe unafahamu masahara nini?
Nani yule katoroka?
Si mechi ya juzi Aziz Ki alikuwepo nasikia sijui.
Sasa sikisa na pale ke.
Lazima ndo katoroka kambini. Katoroka kambini kaja kuangalia mechi ya Simba. Nyosha maelezo kaka, using'ate-ng'ate.
Kwamba ametoroka kambini Stephane Aziz Ki kuja kuangalia burudani ya Simba.
Huo ndio ukweli, usiseme eti anakaa pale. Wapo kambini na ametoroka na ana kesi, kwa nini alienda kwenye mechi ya Simba?
Sasa anaenda kuangalia burudani.
Si ndio ameenjoy?
Na leo pia Morrison alikuwepo.
Alikuwepo?
Morrison alikuwepo.
Watakuja wengi kaka. Watakuja wengi. Yaani Simba tunakufurahisha, tunakufunga, tunakuchekesha, una enjoy, unafurahi, unarudi nyumbani huko vizuri. Yaani kama ni mizigo, yaani kama una stress zozote ukija uwanjani zina
Umeona Kagoma leo amecheza baada ya Mwigulu Nchemba kumwambia msamaha.
Huyo bwana asituletee siasa.
Si Mwigulu.